E bwana, hii ni DFM update ya DFM Digital. Instagram tunapatikana kama Dodoma FM Radio na YouTube kama Dodoma TV. Leo tupo na moja kati ya msanii ambaye kwa Dodoma tunaweza kusema kwamba ni mpambanaji kwa upande wake wa kupigania muziki wake, na pia inawezekana ikawa ndiye msanii pekee anayepokea negative comment nyingi zaidi. Sasa tuliongea naye na tukamuuliza kwa sasa muziki wake umefikia wapi, kwa sababu yupo kwenye game muda mrefu. Je, ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye muziki wake?
Mi naitwa Musoma kama wengi wanavyonijua. Ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia nafanya filamu. Lakini katika maisha yangu ya muziki wa Bongo Flava ambako nimejikita sana, namshukuru kwa kweli Mwenyezi Mungu amenisaidia mpaka sasa, kwa sababu nimefanya collab na wasanii mbalimbali, nimefanya na Mesha Amazing, 16, Linex na wengine wengi. Kama tunavyojua kila kitu kina changamoto zake, na kila penye changamoto Mwenyezi Mungu anasimama. Mwanzo ambacho kilikuwa kimenifanya nisionekane moja kwa moja kwa mashabiki zangu ni kuhama mikoa, kwa sababu mimi nimekaa mikoa zaidi ya mitatu. Nimekaa Kigoma, nimekaa Mbeya, nimekaa Singida na pia Musoma, na hapa sasa niko Dodoma. Hivyo basi mashabiki wangu wanakuwa hawawezi kupata raha zangu moja kwa moja, lakini nashukuru Mungu sasa niko Dodoma na naona mafanikio mengi katika muziki.
Vile vile Musoma kazi yake ni mwalimu, na tunajua sio kawaida yake kusikia mwalimu anafanya vitu viwili viwili kwa pamoja. Sasa Musoma atatuambia changamoto ambazo anakutana nazo kwenye mziki wake. Huyu hapa tukamsikilize.
Changamoto zipo, lakini changamoto mojawapo pia muda, lakini ya na mazingira nadhani, kwa sababu muziki unahitaji yani uwekee muda mwingi sana, usiku wapi. Lakini mimi najaribu kupambana nao na najaribu kukabiliana na hiyo changamoto ya muda wa kazi. Niko kazini, nikiwa darasani nafundisha, lakini pia kama sasa ni muda wa free nakuwa na mimi nafanya kazi zangu za muziki kama biashara nyingine.
Bwana, tumetoka kumsikiliza Musoma ambaye anafanya vizuri sana hapa Dodoma. Vile vile mimi unaweza kunifollow Instagram kupitia Eva Godwin Johnny, Facebook hivyo hivyo na Twitter. Karibu endelea kusikiliza DFM Digital.